Naam, muhali gani wanaokuwa Mwafrika, ninaamini mnaendelea vizuri. Bado tupo Mashariki ya Kati pale ambapo kuna huu mgogoro unaoendelea, kwa sababu ni mgogoro ambao unaigusa karibia dunia nzima. Migogoro inapotokea hapo Mashariki ya Kati, kwa sababu ukiachilia mbali swala la ukanda, lakini kuna swala pia la udini pia vile vile, kwa sababu naona Wakristo wengi wako upande wa Israeli na Waislamu wako upande wa Wapalestina. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni mgogoro the way ulivyo unachukua karibia dunia nzima kwanza kujadili huu mgogoro. Kwa hiyo na mimi niko hapa ili basi tuweze kuangalia baadhi ya mambo. Lakini tunakumbuka hapa sasa hivi kuna mkutano ambao uliitishwa, mkutano wa dharura kule Doha Katari, mkutano wa dharura na mataifa haya ya Kiarabu na mataifa ya Kiislamu. Nitakuja kuelezea vizuri zaidi baadaye. Lakini miongoni mwa watu waliohudhuria ule mkutano, Irani pia na yenyewe imo, ambapo Irani walimwambia Katari au waliambia Katari kuwa tunataka tukupe makombora haya ya Fatah kwa ajili ya kuweza kukaunta mashambulizi yoyote kutokea Israeli. Tunataka tukupe haya makombora. Sasa swali likawa ni je, huyu Katari atakubali kupokea haya makombora ya Fatah kutokea Irani ili aweze kupambana na Israeli? Kwa sharti moja la Irani. Irani wao walisema kuwa makombora haya tunataka tukupe, lakini kwanza kabisa tunataka uondoe hii kambi ya kijeshi ya Marekani hapa ilipo. Ndugu zangu, mnakumbuka Marekani ana kambi za kijeshi hapo hiyo Mashariki ya Kati, na kambi kubwa ambayo ni kubwa sana ipo pale Qatar, Al Udeid, ambayo mtakumbuka wakati ule ambapo Marekani amekuja na yale madege yake yale kumsaidia ndugu yake Israeli ambaye alikuwa amepitia kichapo kisichokuwa cha kawaida, kwa sababu kumbuka wakati wanaenda kuivamia Irani walikuwa hawajapiga hesabu sawasawa na walifanya upelelezi, lakini ujasusi wao ulifeli kwa sababu huyu Mwajemi walimunderestimate. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kwamba mnakumbuka ilikuwa 2024 nadhani, mnakumbuka mwezi wa 4 ambapo Yahudi alipokuwa amevamia upande wa Damascus nchini Syria na kuua viongozi wengi wa Irani akiwemo balozi wa Irani nchini Syria. Mnakumbuka vizuri sana, huyu Myahudi alilipa kisasi na akatupa makombora upande wa Israeli pamoja na drones kama 500 hivi. Kwa hiyo madhara yalitokea, ingawa waliyaficha ficha kwa sababu taarifa nyingi za Israeli zikawa zinafichwa. Madhara yalitokea katika taifa la Israeli, lakini hayakuwa madhara makubwa sana, kwa sababu yeye Irani alilenga zaidi kwenye kambi za jeshi, tofauti na yeye Myahudi anavyofanya kuua, kupiga hospitali, kupiga shule, kupiga nyumba za ibada, misikiti na makanisa pale Gaza na vitu kama hivyo, halafu na kuua tu ovyo. Hii ni tofauti na Mwajemi. Kwa hiyo hiyo pia ikawa iko hivyo. Sasa halafu ikaja tena wakati mwingine, unakumbuka kiongozi huyu wa Hamas alikuwa anaitwa Ismail Haniyeh ambaye alihudhuria mazishi ndani ya Irani, akapigiwa pale pale Irani akauawa. Ikabidi tena Irani alipe kisasi tena kwa kutupa makombora upande huo wa Israeli, kulenga hizo hizo kambi za jeshi na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo nafikiri walitumia zile data kwa ajili ya kupeleleza kujua kumbe Irani uwezo wake sio mkubwa, uwezo wake ni mdogo. Sasa ndipo pale mnakumbuka tarehe 13 ilikuwa mwezi wa 6, Israeli alipojichanganya. Alijichanganyia sasa kwenye hii tunaita nyumba ya shetani, mwenda wazimu ameingiaje huko? Yaani nafikiri mnanipata vizuri. Kwa baada ya kichapo alichokipokea pale sasa akakimbia mbio. Na kukimbia mbio akamuomba Marekani, sasa bwana nisaidie. Kwa Marekani akatumia yale madege yake yale makubwa zile B2 stealth bomber kwa ajili ya kuenda kupiga kwenye maeneo ambayo wanaamini kulikuwa na kambi za jeshi chini ya hiyo milima, na pale sasa lazima uende na yale makombora makubwa yale ambayo tunaita ni GBU au MOP, Massive Ordnance Penetrators, ambazo sasa zinabebwa na haya madege. Sasa haya madege yalipita wapi? Madege haya yaliwekewa mafuta wapi?
Kwa hiyo ikaonekana Katari alihusika. Kwa hiyo ikabidi Irani sasa aweze kulipa kisasi. Sio kwa wana ugomvi, lakini alimwambia ndugu yangu, na alimpa taarifa kabisa. Na ndio maana unaona Irani Katari walisitisha safari za ndege kwa sababu sasa makombora haya yangepita bila kupewa taarifa, ingeweza kukutana hata na ndege ziko kwenye ruti za kawaida. Kwa hiyo Irani waliwaambia kabisa, isee, tutalipa kisasi kwa sababu nyinyi anga lenu mmeruhusu Marekani aje kufanya aliyoyafanya hapa. Kwa hiyo ilikuwa yani kiurafiki kabisa bwana yeye. Kwa sababu umeruhusu huyu adui amepita, na mimi lazima nikutandike fimbo. Na sio kwamba sisi ni maadui, hapana, lakini kwa sababu hivyo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo sasa katika hili Mwajemi amemwambia Katari kuwa mimi nitakusaidia kuweza kupambana na mashambulizi yoyote kutokea Israeli, isipokuwa unachotakiwa kukifanya kwanza ni kuondoa kambi ya jeshi la Marekani hapo ndani ya nchi yako. Ukiondoa hiyo basi huko Al Udeida wewe waondoe, alafu ikae hivyo. Sasa swali linakuwa ni je, Katari yeye atakubaliana na hilo? Kwa sababu Katari huyu kwanza amewekeza uwekezaji mkubwa sana nchini Marekani. Licha uwekezaji mkubwa nchini Marekani, mnakumbuka ndege ambayo walimpa Donald Trump kama zawadi, ndege kubwa kabisa ambayo tumeambiwa Marekani kwa sasa hivi ndege ile wameanza kuifanyia modification na kutaka kuigeuza iwe ni Air Force One. Yani waigeuze. Air Force One ni ndege ya rais ya Marekani ambayo ndani humo kunakuwa na kila kitu, yani ni kama ofisi ya Oval inahamia ndani ya ile ndege. Kwa hiyo rais hata akiwa anasafiri kwenda popote, yeye yuko kazini kwenye ofisi yake ndani ya hiyo ndege. Sasa kama hii ndege waliweza kumpa zawadi ya ushirika kati ya Qatar na Donald Trump kuwa hawa ni washirika wazuri, washirika wema. Sasa tunakupa zawadi wewe Donald Trump kwa sababu sisi tuna ushirikiano baina ya nchi yetu Qatar na wewe, kongoja tukupe hii zawadi ambayo zawadi hii ni ya ndege, ambayo ndege ile imebidi mpaka waifanyie modification ili sasa wailete iwe ni Air Force One. Maana yake ni ndege kubwa sana, billions of money ambayo wanane wa Katari wamempa. Lakini bado hata hivyo unaona ili shambulizi wakati Israeli anaenda pale kwenda kuivamia nchi ya Katari, unaona Marekani alihusika kwa 100%. Na Marekani ndo aliweka hiyo proposal mezani kuwa anataka amani ipatikane pale Gaza. Hawa wazee wa Gaza wameenda, by the way hawakuuawa wale viongozi, waliuawa ambao wako chini yao kwa sababu hawakuenda pale hawa viongozi. Nafikiri kama nilivyokuambia hapa kuwa wamejifunza kutokana na kile kilichokuwa kimetokea kule kwa Hassan Nasrallah ambaye alikuwa ni kiongozi wa Hezbollah. Walisema hivyo hivyo kuwa kuwe na amani wakati Nasrallah sasa anaanza kuwasiliana na waziri mkuu wa Lebanon, kumbe wanafuatilia mawasiliano wakajua mahali alipo, basi wakapeleka kwenda kupiga kwenye hilo jengo na hizi ndege zao kwenda kuishambulia Lebanon. Kwa hao viongozi wa Hamas walikuwa hawajafanya hivyo, walikuwa wamewatanguliza wasaidizi wao, na hao wasaidizi ndio hao sasa walipata hiyo kadhia, watu 6 waliweza kuuliwa. Lakini swali ni kwa nini uende uivamie kwa nini uende kupiga pale hapo Katari wakati hii Katari yenyewe ni taifa ambalo lenyewe inakuaga katikati na ndio ambaye amekuwa hapa akisuluhisha sana huu mgogoro kati ya Israeli na Wapalestina. Kwa hiyo mwisho wa siku tutarudi pale pale ulisema kuwa mpango wa Israeli ulikuwa sio mpango wa Israeli ulikuwa sio mateka wala sio tu kuua Hamas. Mpango wa Israeli ni kuichukua Gaza. Ndio maana hataki, ndio maana anavuruga mazungumzo yoyote ya amani ambayo anataka kuwaleta mezani ili wakubaliane, anayavuruga hayo mawasiliano kwa namna hiyo. Kwa sasa Iran akamwambia, kama wewe Marekani ni rafiki yako na nyinyi ni washirika, na yeye ndo amepanga mpango na Israeli kuja kuwashambulia, huyu sio rafiki mzuri. Kwa kama sio rafiki mzuri, mnachotakiwa kukifanya sasa, njooni huku upande huu, mimi nitawapa haya makombora ya Fatah. Jambo la kwanza muondoe hao. Yao Marekani muwaondoe, alafu mimi niingie hapo nikupe kwa ajili ya ulinzi ambao ni ulinzi huu sasa kulinda mashambulizi yoyote kutokea Israeli. Sasa swali linakuwa ambalo na wewe pia tukuulize ndugu yetu unayetufuatilia, unadhani kuwa Katari watakubaliana na hiyo ofa?
Kwa sababu Katari hawa wamekuwa bado wamekuja tena na tamko kusema kuwa wao ni washirika wazuri sana, bado kuna ushirikiano kati ya Qatar na Marekani. Ndio maana watu wengi wanasema inawezekana hii script iliyoandikwa kuwa Katari ishambuliwe, yawezekana pia hata Katari mwenyewe pengine hata anahusika kwenye hiyo kitu. Ndio maana inakuwaje, mtu ambaye amekuja kwako amekushambulia na mnajua kabisa Marekani ndio amesababisha haya yote na wamepanga huu mpango, bado unasema tuna ushirikiano mzuri sana na Marekani, inakuwaje kwaje? Kwa hiyo haya sasa ndio mambo ambayo yamemfanya Irani aingilie hapo kusema takupa makombora haya ya Fatah, lakini maana haya ndio yanaweza kuintercept haya mashambulizi ya ndege hizi za Israeli. Kwa takupa haya makombora, lakini jambo la msingi unalotakiwa kulifanya ni uweze kujua au uweze kuwaondoa hawa wa nini wa Marekani, au kambi ya Marekani uweze kuiondoa hapo kwako, alafu sisi tuingie tukulinde hapo. Je, ili kwa upande wa Qatar litawezekana au haliwezekani? Tutatuachia maoni yako hapo kwenye comment. Mwana UKUU wa Mwafrika, tunakushukuruni sana, asante.